Binadamu.
Mm-mm. Nilikuwa na haraka wakati wa kuja ili niwahi muda niliopewa.
Na mimi nimechoka, sema ni ile basi tu. Tokea asubuhi nilikuwa na pirika pirika.
Sawa sawa.
Nimemaliza saa 9 na bahati nzuri leo Jumapili foleni hamna.
Aha. Ah, yaani ukuwa hapo ofisini.
Si ndo nafika.
Ah. Ah.
Sina hata muda, sina hata dakika 30 tokea nifike.
Okay.
Ishara ya kwanza ya ulisema haya maambukizi una muda nayo kiasi gani?
Mhm. Toka 2017.
17.
Mm.
Hadi leo ni miaka mingapi?
Kama saba hivi. Ah? Kama saba.
Sio, si ndo mgonjwa anajua hata miaka uliotumia matibabu.
Eh, miaka 7. 2017 mpaka sasa hivi.
Unaona, tazama damu kama kuna wingu fulani hivi kwenye kipimo, unaliona au unaliona?
Ehe. Mhm. Naliona, naliona. Mm.
Unaona kama wingu fulani hivi ili unaliona.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Hii ni ishara moja nzuri,
Amina.
ishara moja nzuri. Sasa utaitizama namna gani inavyoenda, inaendelea kupotea.
Mhm. Mhm.
Maana yake ile dawa iliyokuwa hapa kwenye 0 ambayo umeandika hapa 0 ukaandika 5 kwa muda wa saa 11, sio?
Mhm. Saa 11.
Na dakika 2.
Mhm.
Sasa hapa ndo kuna dawa huwa ambayo inafanya kazi ya kuchunguza damu yako kama imekopi ama haijakopi.
Mhm. Ndio, ndio.
Ushanipata? Kwa hiyo ukiona inakwenda hivi mpaka huku imeshuti mpaka huku mwisho nje kabisa mstari, hakuna alama yoyote ile, ni ishara kama damu yako virusi kuwepo ni tatizo.
Mhm. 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 Yaani kwamba kwa sasa hivi havipo.
Unanielewa sijui, lakini umenielewa nini?
Nimekuelewa. Nimekuelewa kwamba ukiona ile wingu limeenda mpaka mwisho kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba virusi havipo, yaani damu haijakopi.
Hello? Salama, hali yako bwana? Haya, salama tu. Lakini ungenipa muda kidogo, kuna kazi ya wakubwa hapa nafanya, kama nusu dakika 15 hivi nitakuwa huru, au 20. Haya kaka, asante. Unaona?
Ndio.
Sasa hii simaku iliyokuwa hapa kuna hii nukta ambayo ina hii umeandika saa tarehe 2, kuna hii nukta kutoka kwenye 0 2, usawa huu ndio unatakiwa ichore positive.
Mhm. Hiyo ni tarehe 2 mwezi wa 7. Mhm. Aha.
Sawa.
Mhm.
Sasa unaona hii wingu linaenda linajivuta, maana yake hii simaku au hii dawa iliyokuwa hapa kwenye kipimo ambayo inatakiwa ithibitishe kuwa mtu huyu ni positive au sio positive, inaendelea kuwa haipo.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio maana mstari unaendelea kupotea, utaliona ile wingu linapotea, mwisho litakuwa halipo.
Mhm.
Sawa.
Sawa. Mhm. Nitakuuliza kitu lakini
Mimi nimesha kuonesha.
aha.
Kama kuuliza uliza. Unaona linaendelea kufutika, linaendelea kukua dogo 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 mpaka litakuwa halipo.
Sasa linafutika ndio. Sasa nikuulize kwenye kipimo inaonyesha C ndio nini? Ndio negative eh?
Si utizame kipimo si hichi hapa, group hii hapa nini?
Eh, sawa sasa
C ni positive, ni negative.
ni negative ambayo ndio hapo mwanzoni mwanzoni, si ndio?
T ndio hii C iko huko.
Sorry. C ndio iko wapi? C hapa mwanzo au macho yangu macho hayaoni vizuri.
Kipimo si vua mawani. Sasa mnavaa mawani hata mchana.
Sasa mawani ni ya macho, yaani usiku na mchana itakuwa nifanye.
Sasa na mawani huoni, na taa tumewasha huoni.
Ah ah. Ngoja. Sasa hapo kwenye hii hapa C iko wapi?
Onesha vizuri, mweka vizuri. C iko huku juu, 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 juu.
C iko. Ah, kumbe okay.
Ndio C ilipo.
Na
Hello. Alayhi salamu alaykum.
mm.
Safi, nipe muda kidogo ndugu yangu, kidogo sana.
Nalazimisha na shida toka utotoni, ila ndio basi na force.
Bora hivyo na force.
Nilichelewa hata hivyo.
Sasa mtu positive
Mhm.
ni sekondi 5 mpaka 10, kipimo lazima kionyeshe mtu huyu positive.
Okay.
Sawa. Kitendo cha kufika dakika 5 bado mstari wa positive haujajitokeza, kwangu mimi, sio kwako wewe, kwangu mimi ni ushindi mkubwa sana.
Mm. Amina. Hata kwangu pia. Kwa nini? Kwa nini na kwangu pia isiwe hivyo?
Wewe si mtu wa waumini.
Nani? Mi ni mtu wa waumini.
Watu wa mafuta.
Na nataka niishie huko unajua. Na naona kuisoma haswa dini sasa hivi. Sitaki masiara.
Lakini hii mnafanya makosa. Unajua siwezi kubisha kwa sababu mimi sijaisoma hiyo Bible. Siwezi kubisha. Huwezi kumpa mtu mafuta.
Mbona nyie sasa Biblia mnasoma hata kuliko sisi?
Mimi sio, sisemi wengine.
Aha, wewe sawa.
Nasema mimi. Mimi sijasoma. Sasa siwezi kuzungumza kitu chochote wakati sijaisoma.
Lakini
Nisije nikasutwa.
sio kasuto, hata sisi kwenye makanisa yetu au makubwa tunasemwa sana. Yaani tunasemwa sana kwamba hicho kitu sio sahihi, lakini unajua binadamu akiwa na shida yake anakwenda toto kumwambia usiende. Lakini yani wakisimama,
Kiakili ya kawaida huwezi kukoga mafuta. Inawezaje ukakoga mafuta ukawa negative? Inawezaje?
mimi niseme kuna
Hata kama una shida, of course, hata kama una, kwa akili ya kawaida tu. Maana mtu anasema labda kwa sababu mimi nina shida ndio sababu hiyo, lakini kwa akili ya kawaida tu uchukue mafuta yale oil ile utie kwenye maji ukoge, afu nusu unywe.
sasa watu wanafanya hivyo, na wengine wanatoa ushuhuda, lakini mimi ninachosema yamkini inafanya kazi, siwezi kukataa. Ila kwa nguvu ipi mimi sijui, ila nachojua kuna wengine wanatoa ushuhuda kwamba wamepona tatizo hili kwa kutumia, lakini nahisi kama ni sijui niseme ni wale ambao labda wametupiwa sana mapepo. Mtu anapewa pepo la ukimwi, anaonekana akienda kupewa ni hichi hivi kile kitu, anatumia dawa lakini bado anazidi, yaani anatumia dawa hii kama dawa zinamkataa anazidi kuisha, akienda akiambiwa pepo ile likitoka na lingine nasema mimi nakumbuka nilienda kwenye huduma moja linasema kabisa, ndio hivyo tumempiga na TB, tumempa na ukimwi. Unaona eh? Ya, linaongea kabisa, unajua eh? Sasa kama ni la hivyo nafikiri likitolewa ukimwi umeisha. Sasa
Hiyo ndio nataka nasema, nataka nipata muda nijaribu kusoma ili niweze kupata ule ukweli juu ya jambo hilo, kwa sababu unajua kuna kiwango cha kichwa.
eh,
Si unajua kichwa kilivyo, kichwa cha binadamu kina tabaka 4.
mhm, ndio, mhm,
Tabaka 2 kinaweza kikapungua,
mhm,
mtu akawa na ndoto na akawa anachanganyikiwa. Kinaweza kikazidi, mtu akawa anachanganyikiwa na akawa anazungumza vitu ambavyo havipo.
sawa sawa, ndio,
Sawa? Lakini kinaweza kikawa na kiwango fulani cha joto ya mwili katika mshipa wa uti wa mgongo.
mhm,
Ukizidi ile joto yake ina shuti kwenye kichwa.
mhm,
Shuti kwenye kichwa, ukimpigia kelele, ukimwombea mashetani yanapanda, ukimsomea mashetani yanapanda.
mhm.
Kwa hiyo inawezekana ikawa kuna tatizo, huenda mchungaji hajui au shehe hajui, lakini anaitukanisha imani yake.
Yaani mimi niseme hata mimi sio ni msomaji mzuri wa Biblia sana, lakini kwa ufupi
Mimi napata wakati mgumu, lakini nashindwa kulijadili hilo mpaka nisome, maana nisije nikaulizwa nikaonekana natembeza macho bila
Bosi.
halo, subiri kidogo, na niko kwenye kipimo cha mtu hapa, nisije nikakurekodi.
Haya, sawa sawa.
Nachokopa kuzungumza kitu huna tafiti nacho inaweza ikawa shida, lakini nimejaribu kufanya research.
ah,
Mimi nimefanya research Zanzibar
mhm,
kupitia redio moja inaitwa Radio Adhana.
mhm,
Waliokuja kwangu wote walidai wana mashetani.
mhm,
Mimi akiniambia na mashetani namtizama, anambia okay fine, sawa, katumie dawa hii kale. Sasa hivi sipandishi alhamdulillah. Naambia bwana una mashetani, acha ujanja bwana. Mashetani ya.
mhm,
Kwa nimejikuta 90% Walikuwa wanadanganywa au wanajidanganya wakati tatizo hili hawana. Nimekwenda Pemba, 80% nimekuta mtu anakwambia ana mashetani. Mtu ana HIV, ana magonjwa haya, anasema mimi nimerogwa, mimi hivi. Unafanya research ile unakuta kile kitu anachokizungumza hakipo kabisa. Kwa nimeenda zile sehemu zote ambazo wanadai watu wana mashetani sio na nini, nimejaribu kufanya uchunguzi kwa mtazamo wangu na kwa ripoti hasa, mpaka nikamwandikia Sheni wakati yuko rais pale, nilimwandikia nikampa ushuhuda wa watu takribani magonjwa 30 na viongozi wengi wa dini kwenye haya manyumba ya ibada, watu wanapata dhambi, wanasema uongo sana.
Hiyo
Hamna.
Lakini unajua kweli wanasema mwanadamu ukikamata akili yake ukamlisha kitu fulani kwamba hiki kitu ni kibaya, ni kweli inaingia kwenye akili.
Mimi nachoweza kusema nilichonoti mimi kwa upande wangu, elimu za Afrika au za Tanzania hazina ufumbuzi,
Elimu za darasani au za kidini?
za darasani hazina ufumbuzi, kwa sababu unamuona mtu ana degree, ana master, yani uwezo wake wa kuongea, uwezo wake wa kufikiri na anachokifanya tofauti.
Ah, ni kweli.
Sasa mtu ana, unajua kasoma, hana kazi, anajaribu kuomba kazi, anakosa kazi. Sasa inafikia sehemu anataka kuamini huenda nimechezewa au nyota yangu imechafuliwa. Sasa ukimwita wewe kwa njia ya imani, kwa sababu elimu yake ilishakuwa haina majibu, kwa hiyo anaona naweza nikapata suluhisho, ngoja nikaombewe au ngoja nikasomewe dua, wakati ni upuuzi mtupu.
Ni kweli.
Hello. Nzuri, nipe kama dakika 5 hivi.
Lakini dokta, unachosema ni kweli.
Mi nasubutu kusema kwenye afya yako, kama nimebaki nadaiwa 2% tu.
Mungu ni mwema.
Kwa hiyo mpaka dakika 10 na second, dakika 12 mstari unaotambulisha hasa ni positive. Hello. Hello. Ah, sasa napiga simu. Imebakia ile alama nilikwambia kama inatembea kama inavutwa, imebakia uchafu tu.
Uchafu.
Lakini ule mstari uliosimama kama positive tumeumaliza.
Dakika kama inaonekana kwa mbali kwenye kipimo.
Huku
Inaonekana kwa mbali.
ya nikuoneshe hii hapa. Na hii hapa inakuwa nini? Inakuwa sio nini? Si unaona kwa kama ubazi huu na ubazi huu na hii alama hii ya kwa mbali sana.
Ndio.
Sasa hii ni sasa mtu umeambukizwa baada ya masaa 24 na wewe una HIV zaidi ya miaka 7.
Aha. Sawa.
Unaona? Kwa hiyo nitakuelekeza namna ya kuongeza damu nyingine. Naamini wiki moja tukipima tutapata real negative iliyosafika kabisa. Kwa sababu hii ni dakika 13, bado kuna dakika za ziada, kwa sababu hawa wanaanza kusema wana kipimo waliotengeneza kuanzia dakika 15 mpaka 20 ndio uweze.
Amina. Okay.
Kwa hiyo tuna dakika zingine 7 za kuweza
Utizamie
lakini kwa experience yangu tu,
kwamba naendelea vizuri.
kwa sababu negative haitakiwi kutafutwa, inatakiwa ianze kwanza yenyewe ndio uje mstari huu wa C.
Aha.
Unaona? Yaani kwanza, kwa sababu kama ni positive unatakiwa mstari uanze kusimama hapa, sawa, kabla ya huu,
Ah. Ndio. Ah, okay.
kwa sababu hapa ndo kuna dawa. Hii dawa inatakiwa ichakate itoe result hapa.
Sawa.
Ishatoa result hapa, huu uje uthibitishe.
Aha.
Sasa muda wote huu mpaka dakika 13 mstari hapa haupo, hii dakika 14 ndio unajifuta kwa mbali kutaka kutengeneza, na damu nimeweka nyingi sana ili kutaka kupata ule uhakika.
Sawa.
Kwa hiyo kama nadaiwa hapa ni 2% au 1.
Amina dokta.
Kwa hiyo mimi nikuombea hao.
Nimshukuru Mungu. Na wewe pia Mungu akubariki. Unajua ndio nitaacha kuombea. Unajua ngoja nikwambie.
Si kwamba hawajafanya chochote. Kwa mfano kama nilipopata ile tatizo.
Kuna unajua swala la imani, sijakata kauli yako. Swala la imani huwezi kulitafsiri kwa sababu linajenga taswira ya kiroho ya mtu, yaani mtazamo wa kiroho wa mtu.
Ni kweli.
Mtu anaamini bwana, mimi nikiombewa mambo yangu yanaweza kawa mazuri zaidi. Hiyo ni imani ya mtu, ni ngumu sana.
Yaani
Lakini kwa sasa kimahesabu au kitaaluma au kisayansi unampa wakati mgumu,
ya ni kweli kama pale atakuja kukataa kutumia dawa hapo ndio pagumu zaidi.
unampa wakati mgumu. Na unajua anaweza kukataa. Kuna dada mmoja katoka Moshi. Unajua kuna lugha unaweza ukawa unamwambia mgonjwa zikamkatisha tamaa. Yaani kuna lugha za kumnyanyapaa, za kumuona kama vile hana akili na nini. Kuna mgonjwa mmoja amekuja kunihadisia hapa kutoka Moshi. Hello. Nzuri, nipe dakika 10. Nipe dakika 10 unipigie. Sasa yule ukimsikiliza unaona ana sababu. Kwa mfano kafika hospitali husika, aliyokuwa anampokea akaanza kumfokea mbele za watu. Sawa, kiakili ya kawaida ile sio jambo zuri. Yaani umemdhalilisha mtu na unamfanya kama mjinga.
Ni kweli.
Sasa kama naye ana hasira zake na vitu vyake kichwani, umempa sababu ya kukataa kutumia dawa zako.
Mbona hata nilipokuwa naenda kuchukua dawa Palestina, nachukulia Palestina.
Eh, eh,
Kuna dada mmoja hivi ndio Yesu. Unajua kabla akaanza, ila mimi nilimcheka.
eh, eh,
Usio, yani ameongea pale. Nikamwambia kwa hiyo sio kwa unajua bado utanizoea tu, utanizoea.
mm.
Unajua nimecheka hapo roho nasema unajua mimi sio mteja wako wa daima. Japo sijapata kweli, yani roho nakumbuka.
Sasa ile sio nzuri, ile inamfanya mtu akukimbie.
Mimi nilimpotezea. Yaani mimi nilimwangalia kabisa binadamu mwenzangu mimi wanitishi.
Sasa hiyo kwenye hizi serikali zetu, kwenye hizi hospitali za serikali, wale wahudumu nidhamu zao zinakuwa sio nzuri.
Nimwangalia. Ehe. Na ndio maana kama nilivyokuambia mara ya kwanza ni mimi nilianza Amana.
Mm, mm, mm,
Unaona? Nilianza Amana sasa kuna kipindi hicho nilikuwa nalima Iringa.
mm,
Nilipopata maambukizi nikawa nimeenda sasa nitaanza hospitali gani? So unajua hivi mambo ukianzia karibu watu wanakujua, midomo inakuwa mingi.
mm. Inakuwa shida, inakuwa mingi.
Nikafikiria, sikumwambia mtu yoyote.
Mm, mm.
Nikaenda Amana. Kwa hiyo pole mtumishi. Pole daktari.
Ah, mi sio mtumishi bwana, siye nikawauzi wakubwa.
Sorry, sorry. Pole bwana.
Mi Msigwa bwana.
Na MC.
Unaona, nimekipeleka mpaka dakika 17, nataka nifike 20 uone kama mstari haupo, na ulitakiwa ndani ya dakika hizo udhihirike, udhihirike ili tujue huyu mtu ni positive au negative.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mi nafikiri leo kale kuku si hatua ndogo. Jumla ni siku kumi na ngapi nimekufikisha hapa?
Sasa hivi ni 15. Nilianza tarehe 18.
15, 18. Kwa hadi leo siku 15.
15 kamili.
Kwa dawa ya kizungu na hii bora ipi?
Mimi sijarogwa na wazungu. Unajua nilikuwa siamini kabisa, na ndio maana nilikuwa natafuta mbadala mara nyingi.
Eh.
Mimi naambiaga watu mimi sijarogwa na wazungu.
Mm.
Mimi sirogi. Watu wanachekaga, mimi sijarogwa na wazungu. Kweli nilikuwa nakunywa tu kwa sababu sina njia, lakini soba nilikuwa naziamini sana kabisa, na ndio maana kwa mara nyingi natafuta kunywa, wakisema hivi kunywa ubuyu mlonge twende.
Mm. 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 Unapiga.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya watu wakijua na shida ya miguu, kina kipindi nilikuwa naanguka anguka sana. Yaani naweza kutembea hivi nikaanguka tu, naambia sina utoto kwenye magoti.
Mm. Mm.
Inaniletea shida kidogo na uzito. Kwa hiyo watu wanajua nakunywa kwa ajili ya nini? Miguu, lakini mimi siri ninayo najua kabisa nakunywa kwa ajili kusapoti.
Mm. Support ki.
Unaona? Sasa ya maana yule mama alipunguzwa wakati wa Magufuli, walipunguzwa punguzwa wale watu.
Punguza. Mm.
Sasa yule mama aliondoka na cheti changu. Nikipiga simu hapatikani. Nikasema nikienda tena nikianza hao watanitukana. Ndicho nilichofikiri.
Mm. Mm.
Nikasema ngoja niende kwingine.
Mm.
Nilienda wakanipa dawa ya TB mara ya kwanza Amani. Mimi sikumeza.
Mm.
Na namshukuru huyo dokta mwingine wa asili anaitwa Rashidi, anakaa hapo wapi?
Mm. Mm.
Hizo kwa Msuguri.
Mm.
Siku hiyo nilifika kwake akaniambia, yule ambaye nakwambia anasema anajaribu.
Mm. Mm.
Akaniambia, umekunywa dawa za TB? Nikamwambia unajua nimechukua kazi yako kwanza najiuliza. Kwa nini wanipe dawa ya TB wakati mimi naumwa kitu kingine?
Mm.
Wanaona mimi na TB?
Mm. Mm.
Akaniambia ningekushauri mama usinywe siku yote za kwanza. Maana ukienda tu kitu cha kwanza wanakupa hii na TB.
Mm.
Sasa mimi siumwi TB, unanipa dawa ya TB ya nini?
Mm. Mm.
Yaani kwa kweli sio siri, ni flash.
Hizi za pili na zenyewe ziliflash hivyo na sikunywa. Nilikuwa nataka kupima. Niambia mbona hauna shida? Kifua, mimi nafanya kazi za jikoni karibu miaka 10, lakini sina shida ya kukohoa wala nini. Unaona, mara kazi zangu nafanyaga hata kama ni nyumbani napika nimesimama hivi, yani huwa sikai chini, siwezi. Kwa hiyo mimi kazi zangu zote ni kusimama. Unajua ukisimama pia ile hewa haikupati sana kama unavyokaa sehemu.